Kwenda kufanya mkutano, tukakuta wale wababa wale wawili ambao walivunjika miguu, tukawaombea, Mungu akasaidia miguu yote ikaunganika, yaani yako wamepona kabisa. Kwa hiyo mimi najiamini sana. Wewe ndio wewe ukiona kwamba mtu unampiga maombi haelewi, unampiga mapambio. Bwana uniinue kwa imani nisimame. Mtumishi, ngoja kwa mama ameingiliana, subiri kidogo. Samahani kidogo. Mtumishi, subiri kidogo, kuna mambo yameingiliana hapa. Samahani. Samahani, nakuomba mara moja. Mtumishi wa Mungu. Naona Mungu anatenda. Naona kama umevurugwa mtumishi wa Mungu.
Sana.
Una mivurugo.
Ulijuaje?
Sasa mtumishi wa Mungu, sema nimepona kwa damu ya Yesu.
Nimepona kwa damu ya Yesu.
Naona mbingu zimeitika. Naweza nikakusaidia kidogo. Karibu, karibu, njoo kae basi mara moja. Mtumishi, nilikuacha online. Subiri kidogo. Jamani, hii ni miguso jamani, karibu. Kwa sababu unajua sisi tumuombe kwa sababu yenu nyinyi. Unaweza ukaa hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wewe haupo sawa. Naona umevurugwa sana mtumishi wa Mungu, ila umekutana na mimi ambaye na mafuta, ambaye nina upeo wa kumfanya mtu ni mchange connection. Sijui umeelewa vizuri. Mimi naitwa Mchungaji G Best, yani kirefu chake kwamba ni good better best kwa Kiingereza. Sema amina.
Amina.
Mimi nilikuwa katika mikakati, nataka na kanisa langu tayari nalijenga jenga. Kwa hiyo nilikuwa natafuta makondoo wa Bwana, yani waumini ambao kwamba naweza nikawapa hata vipengele fulani fulani hivi, yani uongozi. Kwa mfano mimi nikikuona wewe nitakuweka katika kipengele kile cha kukusanya sadaka. Sema amina.
Amina.
Mbingu zimeitika. Kama kweli upo serious kukusanya sadaka, nipige basi hata busu. Haleluya! Malaika wa zamu kanipigie makofi na imani, nina imani. Haleluya.
Hey, wewe unafanya nini hapa? Hapo.
Wewe unataka nifanye nini?
Unanifokea au?
Bwana Yesu asifiwe kijana. Bwana.
Wewe tulia bwana, mtumishi bwana wako kwa wewe mjomba. Nimemuoa mali juzuu, anaelewa mwenyewe.
Ha, wewe vipi unachekesha?
Nachekesha au sio?
Wewe kijana yupo serious huyu.
Wa mjomba kaa kimya basi, wanijua mimi wewe.
Sasa vipi kwani tushaachana?
Wewe sikia basi. Hebu jichenge nyumbani.
Wewe vipi tushaachana?
Wewe mchungaji wewe.
Yes.
Usamee mara ngapi?
Akumsamea mtu ni 7 mara 70.
Eti ndio kwanza mara tatu nimwache kweli huyu? Oh, ondoka nyumbani bwana. Wasema wewe. Wa mchungaji, acha kupagana mizigo ya watu utakuja kuumia.
No, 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 no.